Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua na ninapongeza juhudi za serikali juu ya upatikanaji wa vitambulisho vya NIDA. Vile vile natambua, najua faida za vitambulisho vya NIDA kwa kutambua mtu mmoja mmoja kama Mtanzania na sababu za kiusalama. Lakini vile vile kwa sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa namba hizo za NIDA kwenye vijiji na miji. Nini kauli ya serikali? Kwa sababu wananchi sasa wanapata mkanganyiko, spidi na upatikanaji. Nini kauli ya serikali?
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Obama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Obama, mbunge wa Buhigwe, kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba Watanzania wengi tulikuwa tujawafikia kuwapa vitambulisho maarufu vya NIDA mpaka ngazi ya vijiji na kule vitongojini. Jambo hili serikali imelifanyia kazi. Kwanza tumeongeza idadi ya watumishi kwenye ngazi za halmashauri ili kuwezesha kufika mpaka kwenye vijiji na vitongoji na kufanya kazi hiyo. Lakini mbili, tumeongeza pia na mitambo ya kufanyia kazi ili baadaye tuweze kupata vitambulisho. Na idadi hii ya watumishi hawa ambao tumeongeza ni mpaka makao makuu ili kuweza kuharakisha kutoa vile vitambulisho vyao. Tunachokifanya sasa ili Watanzania waweze kupata huduma yoyote ile inayohitaji kitambulisho cha NIDA, serikali imeridhia kila yeyote anayetaka kitambulisho cha NIDA kwa mwananchi, na kama mwananchi atakuwa hajapata kitambulisho cha NIDA, basi atumie namba aliyopewa ili kuweza kuhalalisha kupata huduma yoyote ile ambayo inahitaji kitambulisho huku akiwa hana kitambulisho. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tumeitumia kurahisisha kuwafikia Watanzania. Lakini mbili, inawezekana pia namba hii ni ngumu kwa mwananchi huyu aliyoko kijijini kuipata. Tumetoa maelekezo kwa watumishi watendaji wetu wa NIDA walioko kule kwenye ngazi ya halmashauri kwamba sasa watoe orodha ya wale wote waliowaandikisha kwenye vituo vyao na namba zao, ili angalau mwananchi aweze kuifikia, afike pale kwenye kituo aone orodha na namba yake. Sasa imwezeshe mwananchi huyu kupata huduma popote panapohitaji kitambulisho cha NIDA kwa kupeleka namba tu. Hiyo ndio njia ambayo tumeirahisisha ili kuwafikia Watanzania wote mpaka vijijini na kuhakikisha kwamba sasa uzalishaji wa vitambulisho makao makuu kule Kibaha iende kwa haraka na vitambulisho vipelekwe mpaka vijijini kwa haraka ili kila Mtanzania aweze kupata vitambulisho. Lakini natambua kwenye eneo hili, naomba nizungumze jambo moja kwamba yako maeneo tumeongeza umakini mkubwa, na hasa maeneo ya mipakani, kwa lengo la kuzuia wananchi wa nchi jirani kujipatia kitambulisho cha NIDA nchini Tanzania, alafu akafanya mambo yake huku ndani kupitia kitambulisho cha nchi. Kwa mtaona kunaweza kuwa kuna ucheleweshaji huko kwenye miji iliyoko mipakani na nchi jirani za Tanzania, kwa sababu tunafanya zoezi hili kwa umakini kwa lengo la kutoa kitambulisho kwa Mtanzania tu. Na nitoe wito kwa Watanzania, mtusaidie kuwatambua ambao sio wakazi wa nchi wanaokuja kuchukua vitambulisho vyetu kwa lengo la kudhibiti hali ya ulinzi na usalama ndani ya nchi. Kwa hiyo kama kunaweza kuwa kuna kuchelewa maeneo kadhaa hasa mipakani, natambua Mheshimiwa mbunge anatoka Buhigwe. Buhigwe iko karibu na nchi ya Burundi. Kwa hiyo pale tumeongeza umakini sana pale ili tusiweze kutoa vitambulisho kwa ndugu zetu wa jirani ya nchi. Asante.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdalla, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania ni nchi ambayo inaendelea kwa kasi kubwa katika uchumi wa viwanda. Hususan serikali ya Rais Joseph John Pombe Magufuli imejikita sana kwenye uchumi wa viwanda. Mpaka muda huu tuna viwanda zaidi ya 3700, sio jambo dogo. Lakini maendeleo haya ya kasi kubwa ya uchumi Yanabidi yaendane na maendeleo ya wananchi. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mna mkakati gani kama serikali kuhakikisha maendeleo ya kasi kubwa ya uchumi wa viwanda na kuhakikisha
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Munde, mbunge wa mkoa wa Tabora kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu inaongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, viwanda pia. Viwanda hivi baada ya kufanya stadi ya kuweza kuwafikia Watanzania na kuwapatia maendeleo, tunajua mchango wa viwanda. Popote palipo na kiwanda lazima kitumie malighafi, na malighafi hizi ziko kwenye sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, mali asili, lakini pia hata madini. Kwa panapo obvious malighafi hiyo, na wale wote wanaozalisha malighafi hiyo watakuwa wameboreshewa uchumi wao, kwa sababu tayari wana uhakika wa soko pale kwenye kiwanda. Ule uhakika wa soko tayari tunapeleka, tunaunganisha manufaa ya uwepo wa kiwanda na hiyo kwenye kiwanda hicho. Lakini viwanda hivi navyo vinavyo faida nyingine nyingi ambazo pia tunaunganisha na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Leo mgogoro wetu wa kukosekana kwa ajira, rais wetu alikuwa na muono wa mbali sana. Viwanda hivi sasa vinaajiri Watanzania kwenye maeneo vilimo, na wote mnajua kwamba hata kwenye ajira tumebana kidogo mianya ya watu wengi kutoka nje kuajiriwa, badala yake tumefungua milango kuajiriwa kwa Watanzania wenyewe. Kwa hiyo viwanda vingi vinaajiri Watanzania. Kwa hiyo angalau tumepunguza mgogoro wa kutokuwepo kwa ajira. Lakini mbili, kwa uwepo wa viwanda hivi sisi tunapata kodi. Kodi hizi ndizo ambazo zinatuwezesha leo kujenga zahanati, kujenga shule, kujenga miundombinu ya barabara na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaufanya uchumi wa viwanda, tunaupeleka pia kwa jamii. Hatujaishia hapo tu. Viwanda hivi sasa vinazalisha mali ghafi ambazo leo tunaweza kuwa na uhakika nazo kwa uzalishaji wake na ubora wake, lakini pia kwa gharama nafuu na upatikanaji wa karibu kuliko kuagiza vitu kutoka nje zaidi. Kwa hiyo tumetengeneza uwepo wa soko la ndani la uhakika ambako sasa uchumi huu tunaupeleka sasa kwa wananchi. Kwa hiyo kufungamanisha kwa viwanda na uchumi wa mtu mmoja mmoja hasa kumejikita kwenye maeneo hayo, namna ambavyo viwanda vinaleta tija kwa uwepo wake na kwa wananchi walioko jirani na kwa Tanzania nzima. Na tunaendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda ili Watanzania waweze kunufaika na uwepo wa viwanda hivi. Nataka niwahakikishie Watanzania tunaendelea kuhamasisha na kuita wawekezaji kutoka nje na ndani ya nchi, tuendelee kuwekeza kwenye viwanda ili tuboreshe pia uzalishaji na kupata masoko wa malighafi inayotakiwa viwandani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.